Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Meli ya New Victoria hapa kazi tu itaanza kutoa huduma za usafiri kati ya Mwanza na Bukoba Jumapili Agosti 16 baada ya ukarabati na vibali vyote vinavyohitajika kwa meli hiyo kuanza kazi kukamilika. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi ametangaza ratiba ya meli hiyo kuanza kutoa huduma kufuatia agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwishoni mwa juma lililopita, ambapo aliagiza mamlaka zinazohusika kutoa vibali ili meli hiyo ianze kutoa huduma. Kufuatia agizo hilo, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi amekutana na waandishi wa habari jijini Mwanza na kutangaza ratiba safari za meli ambazo zitaanza safari Jumapili ijayo Agosti 16. Huduma ya usafiri wa meli kati ya Mwanza na Bukoba itarejea baada ya kukosekana kwa miaka 6, huku serikali ya awamu ya 5 ikiwa na mpango wa kuongeza meli nyingine 7 na kufikia idadi ya meli 22 kutoka 15 zilizopo hivi sasa. Meli hizo za New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu zimekarabatiwa kwa teknolojia ya kisasa kwa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 26. Zina injini mpya za teknolojia ya kisasa na muonekano wa kisasa wa ndani.
Meli yetu ya New Victoria hapa kazi tu itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Na wakati meli ya New Butiama hapa kazi tu itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 za mizigo. Lakini nilikuwa nimesema bei, kuna bei elekezi ambayo serikali imeitoa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais kwa kupitia katibu mwenezi wa CCM Comrade Humphrey Polepole, siku ile tuliyofanya majaribio, ile trial run, trial voyage kwenda Bukoba, alitoa tamko kwamba tumeelekezwa tutoze shilingi 27,000 kwa tani ya mizigo ambayo itakuwa inapakiwa kwenye meli hii. Na kwa kweli hilo ni suala la kuipongeza sana serikali, kwa sababu sasa itarudisha upya uzalishaji wa baadhi ya mazao ambayo pia yalikuwa yanaanza kupotea, lakini pia itawawezesha wakulima kufanya kazi yao kwa ufanisi zaidi, na wafanyabiashara watapata faida, kwa sababu kabla ya hii meli kusimama mwaka 2014, hii New Victoria hapa kazi tu ilifanya safari zake za mwisho mwaka 2014 Disemba. Tulikuwa tunatoza hiyo 27,000 kwa tani ya ndizi, ya parachichi na mazao mengine. Lakini baada ya hii meli kusimama, mmeona bei za malori na mabasi. Tani moja inakwenda mpaka 120,000 sasa hivi kutoa tani moja ya ndizi kutoka Bukoba kuleta Mwanza. Sasa kwa kurudisha hizo bei ya 27,000, kwa kweli tuipongeze serikali kwamba inawaangalia sana wananchi wanyonge. Na kama mnavyojua, usafiri wa meli duniani ni usafiri wa gharama nafuu kuliko usafiri mwingine wowote. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inathibitisha kwamba uwekezaji unaofanywa na serikali hauna nia ya kuwaumiza Tanzania, bali una nia ya kuwarahisishia Watanzania kufanya biashara zao na kufanya shughuli zao, lakini pia kuwapa mbadala. Mtu anaweza kusafiri na ndege, mtu anaweza kusafiri na meli, mtu anaweza kusafiri na mabasi, asibanwe sehemu moja, aweze kufanya.
Taarifa hii ni kwa mujibu wa TBC Online na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.